الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, tunaendelea na taaliq ya risala yetu Al-Adabu Al-Ashara, adabu 10 ambazo zimeandikwa na Sheikh Saleh bin Abdullah bin Hamad Al-Usaimi hafidhahu Allah Ta'ala, ambapo leo hii tutasoma adabu ya pili baada ya kuwa tushasoma adabu ya kwanza kuhusiana badhlu salam, kutoa salamu. Qala al-muallif hafidhahu Allah Ta'ala, athani, adabu ya pili, idha aradta ad-dukhul ala ahadin fasta'dhin, utakapotaka kuingia juu ya yeyote yule basi mtake idhini. Waqifan an yamini albabi, hali ya kuwa umesimama upande wa kulia wa mlango, au yasarihi, au kushoto kwake. Fa in adhina laka dakhalta, basi ikiwa utaruhusiwa, ikiwa utapewa idhini ya kuingia utaingia. Wa in qila laka, na ikiwa utaambiwa baada ya kutaka idhini, irji, rudi, farji, basi wewe rudi. Katika adabu hii kuna masail manne au matano. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ili tuielewe hii adabu, ni pale aliposema almuallif, idha aradta ad-dukhula ala ahadin fasta'dhin, utakapotaka kuingia kwa yeyote yule basi taka idhini. Kuonesha kwamba unapotaka kuingia nyumbani kwa mtu basi watakikana kutanguliza istidhan, kutaka idhini ya kuingia. Kabla hujaingia ufanye istidhan. Kabla haujaingia utake istidhan, uwaambie wenye nyumba, aadkhulu, je niingie? Hilo ndilo jambo la kwanza, hilo ndilo jambo la kwanza. Na hii ni pale ambapo utaingia katika sehemu ambayo ina kizuizi, kama vile kuna ukuta au kuna maktaba au katika ofisi ambayo mtu amejifungia yuko ndani. Almuhimu, mahala hapo ambapo nataka kuingia pamewekwa kizuizi, basi usiingie, usivuke kizuizi hicho mpaka uwe umeidhinishwa. Na si mahala ambapo pako wazi, adatan imezoeleka dukani huwezi kutaka idhini kwa sababu sehemu ni sehemu ambayo iko wazi, au sokoni au maktaba ambazo milango yake haifungwi, iko wazi mara zote.
Hiyo ni masala ya kwanza. Lakini masala ya pili, unapotaka kutoa hiyo idhini au kuomba hiyo idhini, usisimame katikati ya mlango, bali muallif ametuambia waqifan an yamini albabi au yasarihi, hali ya kusimama upande wa kulia mwa mlango au upande wa kushoto. Ukitaka kuomba idhini, kwanza hakikisha umesimama upande wa kulia wa mlango au upande wa kushoto wa mlango, kwa sababu ukisimama katikati ya mlango utaona vilivyomo ndani, utaona vilivyomo ndani. Kama qala Nabii sallama, inma ju'ila listidhani lilbasar, imewekwa istidhani, umewekwa kutaka idhini kwa ajili ya macho, kwa sababu ukiingia tu ghafla ghafla wangu wangu bila istidhan, bila kutaka idhini, basi utaona visivyopendeza kuviona. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa usimame kulia mwa mlango au kushoto mwa mlango, kwa sababu makusudio makubwa ya istidhan ni hifdhul aurat, ni kuhifadhi vile ambavyo havitakiwi vionekaniwe. Kwa hiyo wewe kusimama pembeni kulia au kushoto, basi hilo linasaidia sana kuhifadhi vile, kujihifadhi na kujiweka mbali na kuangalia ambavyo havitakiwi wewe uviangalie katika hiyo nyumba husika. Hiyo ni masala ya pili kwa mukhtasar. Almasalatu thalitha, kuna kutaka idhini ukaambiwa uingie. Fa in adhina laka dakhalt, ikiwa utaidhinishwa basi utaingia. Ukiambiwa udkhul, ulisema adkhul, niingie, kaambiwa udkhul, au kaambiwa tafadhal, na matamshi yenye sura kama hiyo, basi hapo utaingia. Au mtu akwambia taal ya akhi, njoo, mfano wake utaingia. Almasalatu rabi'a, masala ya nne, in qila laka irji' farji, ukiambiwa rudi basi rudi. Huenda mtu amekuwa ni mashughuli akakwambia rudi, basi utarudi, usilazimishe kwamba mpaka uingie. Hii adabu inatupa fawaid. Alfaidatu alula, faida ya kwanza, au kwa mukhtasar nifupishe hii adabu kwa kusema adabu hii ya pili inazungumzia adabu dukhuli adabu dukhuli ala nnas, adabu za kuingia kwa watu. Adabu dukhuli ala nnas, adabu za kuingia kwa watu. Awalan, adabu ya kwanza, assalam, kutoa salamu. Lakini kabla hapo, adabu ya kwanza ni alwuqufu an yamini albabi au yasari. Hiyo ndio itakuwa nambari moja. Alwuqufu an yamini albabi au yasari. Unapotaka kuingia kwa mtu, basi hakikisha umesimama upande wa kulia mwa mlango au upande wa kushoto. Hilo ndio jambo la kwanza. Haki asisimame katikati ya mlango, asisimame katikati ya mlango, bali asimame upande wa kulia wa mlango au upande wa kushoto. Hiyo ndio adabu ya kwanza, alwuqufu An yamini albabi au yasarih, kusimama upande wa kulia wa mlango au upande wa kushoto. Na dalili ya hili ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu. Dalili ya hilo ni hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba mtukufu Abdullah bin Busri, Allah amridhie. Anasema na kutusimulia sisi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha jaa albaba, anapoujia mlango wa mtu, yastadhin, akitaka idhini ya kutaka kuingia, lam yastaqbilhu, alikuwa hauelekei mlango. Hiyo ndio sunna. Lam yastaqbilhu, alikuwa hauelekei mlango, kawa katikati ya mlango amesimama, la, hauelekei mlango. Yaqulu, anasema, yamshi ma'a alhaiti hatta yastadhina. Kuna adabu hizi jamaa, subhanallah. Uislamu bwana, anatembea na ukuta ule nyumba mpaka anataka idhini. Fayudhanu lahu au yunsarif au yansarif, kisha anapewa idhini ya kuingia au anaondoka. Kwa hiyo watu, wewe unapotaka kuingia nyumbani kwangu mimi, vizia kwenye ukuta ndio uanze, unatembea na ukuta, unataka idhini, sio unakuja direct kwenye mlango. Hapana, hii si katika adabu sana. Mafundisho yamehama haya, yamehamwa haya, alayhi kadhalika. Mtu anakuja moja kwa moja direct mlangoni kwako, si sawa sawa. Kwa hiyo Mtume alayhi salam yamshi ma'a al-haid, alikuwa anatembea pamoja na ukuta wako wa nyumba yako, ukuta mpaka, kwa hiyo mpaka anafika mlangoni, kwa pembezoni mwa mlango, imma kulia au kushoto, kama inavyosimuliwa na hadithi hii ya Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu, na ni hadithun sahihun rawahu al-Imam Ahmad fi Musnad ash-Shamiyin, hadithi ambayo ameisimulia sahaba mtukufu Abdullah bin Busri al-Mazini radhiyallahu anhu. Kadhalika imepokelewa kwa sanad iliyo nzuri katika kitabu Al-Adab al-Mufrad ya al-Imam al-Bukhari, babun kaifa yaqumu inda al-bab, mlango ambao unazungumzia namna gani anayetaka kuomba idhini ya kuingia atasimama mbele ya mlango. Babun kaifa yaqumu inda albab, huu ni mlango wazungumzia namna ya kusimama mbele ya mlango kwa ajili ya kutaka idhini. Tayib.